Ngoma imeisha 9-0 kwenye aggregate. Kwanza mchezo bwana, mmetetema pia leo. Hat-trick mbili mfululizo za Mayele. Umejisikiaje?
Yaani sijisikii raha, najisikia utamu.
Unajisikia?
Utamu kwenye moyo wangu.
Why utamu na sio raha?
Nini?
Kwa nini utamu na sio raha?
Maana utamu kila mtu anasikia. Lakini raha kila mtu anasikia, lakini utamu nausikia mimi ni wa kipekee yangu peke yangu.
Kwa nini?
Kwa sababu kaka Mayele ananipa raha sana. Yaani sio siri mimi leo humu vibe niloleta humu, Mungu ndo anajua. Kabisa. Kwa sababu anapofunga jamaa mwili wangu kwanza wote paka masikio paka nywele zinasimamaga. Nakuwa na vibe kwa sababu
Kipindi cha kwanza hamkupata matokeo, na mchezo uliopita kipindi cha kwanza pia hamkupata matokeo. Kipindi cha pili mkaibuka na magoli 4, leo mmeibuka na magoli 5. Labda unaweza ukazungumza nini kwenye hili?
Ile ni mbinu ya kivita ambayo Nabi waga anaitengeneza kwamba kipindi cha kwanza waende kwanza wakausome mchezo. Kipindi cha pili wanaingia wanamaliza.
Shika hivi nikamuombe.
Diara. Lakini Mayele, watu wanasema mmepiga bomu mochwari. Hii ina maana gani?
Wanasema
Mmepiga bomu mochwari.
bomu ndo nini?
Watu wanasema mmepiga bomu mochwari wakiwa na maana kwamba mmemfunga mpinzani dhaifu hayo magoli 9.
Basi kama ni dhaifu tuwape na wenyewe sasa hawa madhaifu hao. Alafu tuone kama anaweza kupata hizo goli. I say Yanga ni ya moto bro.
Yanga?
Ya moto. Sawa? Yanga ina kikosi bora. Yaani mwaka huu mbona tunaondoka hiyo safari hiyo mzee.
Uhakika?
Yaani safari. Nisikilize mimi.
Robo finali, makundi ama nusu finali ama finali.
Kwa huko mbele kabisa siwezi kufafanua, lakini kabisa kwamba huu ndio mwanzo.
Huu anayekuja mbele inawezekana kakuta kitu.
Huu ndio mwanzo. Huenda na yeye akachezea kichapo.
Lakini Mayele kutetema mara mbili anafunga hat-trick. Eh bwana, huyu inawezekana akawa ndo striker bora wana Yanga wanasema.
Yaani hujui. Ya, brother usinyungutuke mwandishi wa habari.
Si nyungu tu niambie wewe.
Ni swala ambalo linajulikana kabisa kwa kikosi cha Yanga, kaka Mayele ndo kasimamia ukucha kwa wafungaji wa magoli mazuri na magoli bora.